Lakini hii ni Marriage Real Life Talk, na kwa wale ambao mnatusikiliza kupitia social media, kupitia vyombo mbalimbali vya habari, tukiangalia muda wetu ni saa 2:14 kwa saa za Afrika ya Mashariki. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba hii ni simulizi ya maisha yao ya ndoa, lakini kuna mahali itafika na hatutaweza kumaliza kutokana na muda.
Kwa kweli.
Kwa hiyo kwa yule ambaye anataka kufuatilia atafuatilia kupitia ile account ya YouTube ya Rinazon Ministry. Lakini Jumanne ijayo ukija kwenye ukumbi huu utayapata yote. Karibu kwa maswali yako.
Mchungaji James, je, mke wako ulionyeshwa na Mungu, ulionyeshwaje?
Hari, sitakusalimia kidogo. Tusisalimiwe.
Ndio ataanza na safari na salamu, alafu ataendelea na safari pia mtumishi wa Mungu.
Are you serious? Au anze na safari ya salamu baadaye.
Tuna hamu ya kusikia kama Mungu alimuonyesha, Mungu alimuonyeshaje kwenye ndoto? Alisikia sauti kubwa kama Margaret alikuwa amesikia ile sauti wakati anasoma kile kitabu cha kwake, au ilikuwaje mpaka ajue kwamba huyu ndiye mtu wa sawa?
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Nimebarikiwa. Amen.
Amen. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya maono haya ambayo leo yametimia, na katika kutimia basi yataendelea kuleta matokeo makubwa Dar es Salaam, Tanzania, nje ya Afrika. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Asanteni, Mungu awabariki Margaret na mme wako. Maswali sijasahau.
Karibu.
Anaitwa Elizabeth, ni rafiki yangu, mke wangu.
Okay.
Tuna miaka 13 katika ndoa,
Makofi tafadhali.
na katika hii miaka 13 ambayo tuko katika ndoa, tuna ujasiri dunia yote ikisikia na Mungu akisikia kwamba tuna health and happy marriage.
Ndoa yenye afya na furaha.
Siku moja nikiwa kanisani naongoza ibada, Elizabeth akija kutoa sadaka,
Asante.
nikamuona na ndani yangu nikasikia sauti inaniambia, huyo ndiye mke wako. Nilianza kukemea na kusema, shetani unanivurugia ibada sasa hapa. Lakini amazing ni kwamba yeye alipoelekeza macho yake madhabahuni, mara moja alisikia sauti ikimwambia, yule ndiye mme wako. The same day, seconds labda zinatofautiana, lakini alisikia sauti hiyo, na kutokea hapo tulianza safari ya mahusiano. Of course ilikuwa ni ngumu, sikuwa nimewahi kutongoza msichana.
Kwa kweli.
Na kwa hivyo ilinigharimu kwamba nimfuate namna gani. Niliandika kimemo nikamtuma rafiki yangu na akakipeleka.
Jesus.
Wow.
Alipokipeleka ilichukua miezi 9 kujibiwa.
Yule rafiki alipeleka kweli?
Alipeleka.
Wow.
Na baada ya hiyo miezi 9 tulianza mahusiano ya urafiki, na ilituchukua miaka 6 katika urafiki wetu ambao sio wa kudonoana donoana, yani ile unamvua nguo mtu kabla ya wakati.
Asante.
Hatukufanya hivyo. Basi mwaka wa 7 ndio tulioweza kuoana, ndoa yenye baraka, ndoa yenye furaha, na kutokea mahali pale tumeendelea vizuri mpaka leo tuna test namna hiyo.
Wow. 7 good years. Wewe binti unachumbiwa miezi 3, unaanza kumwambia mwanaume hunioi, mbona hujaja kwetu, lelelelelelele. Mtafute Bwana.
Naomba tuongeze makofi mengine tena.
Hivi Haris, sasa hivi kuna watu wanakaa miaka 7 na wakaja kuoana kweli?
Na ndio maana mchungaji amejibu maswali yote.
Kwamba inawezekana ukadate mtu kwa muda mrefu bila ya kufanya ngono. Very clear. Mnayetuangalia mtuone mtujue
Very clear.
kabisa, yani kwamba kumbe mnaweza kuwa mna mahusiano kwamba mtaoana na wala msifanye dhambi.
Ukiamua kufanya dhambi, it is your choice. Lakini kuna watu wanaweza kukaa bila kufanya dhambi na wakafika wakaoana 6 years, hata 10 years.
6 years. Sasa kanisani huendi, unafikiri mchumba utampata wapi? Mke bora utampata wapi? Kwa hiyo jamani, naomba tuongeze makofi tena kwa mtumishi wa Mungu. Vijana wanayetutazama, wanayetusikiliza kupitia Praise Power wajue kabisa kwamba inawezekana kuwa na mchumba na mkaishi katika utakatifu, ambaye sasa hivi inatupa shida sana vijana wengi.
Yeah, vijana wengi unakuta mtu anaingia tu Instagram anasema, ah, huyu kaka naona ameposti gari, nadhani hii gari itakuwa ni ya kwake. Huyo kaka akimtumia message, dada nimekupenda, unajua message ya kwanza, au hamna shida, mamangu amedondosha simu chooni. Kesho yake atamwambia jamani, mama naumwa sana na bibi safiri. Yaani kijana ambaye anataka kukuoa alafu ukawa na mambo kama hayo ni ngumu. Alafu pia mwanamke ukichumbiwa unaringa ringa kidogo, miezi 9, miezi 9 hadi kikaratasi kime.
Tisa.
Yeye mwenyewe anapenda, yeye mwenyewe ameonyeshwa, lakini anaangalia anasema ah.
Eti wewe leo tu umehamia. Umeenda kukaa huko huko. Mtu kakwambia tunakupenda, umehamia. Hebu acheni zenu. Subirini. Elisa, tuambie, ulishije ile miaka 6?
Kabla ya hapo Harris, ilikuwaje?
Okay.
Kwa nini ile miezi 9 alisubiri? Yaani yeye mwenyewe alishaambiwa this is the one.
Yes.
Lakini kwa nini aliuchuna ile miezi 9? Alafu swali lako litafuata.
Bwana Yesu asifiwe.
Nimebarikiwa, amen.
Pia namshukuru Mungu kwa neema hii ambayo ametupa kuwepo mahali hapa. Swali ambalo nimeulizwa kwamba ni kitu gani kilichonifanya ninyamaze kimya hiyo miezi 9. Kitu cha kwanza katika maisha yangu wakati ule nilikuwa sijawahi kuandikiwa barua na kijana yeyote.
Ulikuwa na umri gani wakati huo mama?
Nilikuwa na miaka 19.
Basi sawa, tuendelee.
Nilikuwa sijawahi kuandikiwa barua yoyote na kijana kwa sababu ya msimamo ambao nilikuwa nao, kwa sababu nilikuwa nimemaanisha kumtumainia Mungu na kumtegemea, hivyo sikutaka vitu vya kuzubaishwa au kudanganywa. Hivyo alivyomtuma rafiki yake kuleta huo ujumbe, kwanza nilimtazama nikamshangaa, mimi au umekosea? Akasema ni ujumbe wako. Nilifikiria sana, nikasema huyu kijana ninamheshimu sana kama mtumishi wa Mungu, inakuwaje?
Imagine. Naletea habari za mapenzi hapa. Ni siko huko kabisa. Anauliza mchungaji kwenye watumishi hawa oi.
Hivyo nilimshirikisha rafiki yangu, alikuwa hajaokoka, rafiki niliyekuwa naye. Kwa upande wake yeye alikuwa na tabia za vijana vijana, akasema umepata bahati. Nikamwambia siko hivyo mimi, hapana. Kwa nilitulia mpaka hiyo miezi 9 kweli ilipita, yani mwaka mwingine sikumjibu mwaka huo huo. Baadaye
Sasa maisha yalikuwaje pale kanisani? Kama humjibu, ukimuona mchungaji pale mbele, unatoa sadaka, unapita. What and life, how was the life?
yani hata sikuwa na msogelea sasa muda huo, sikuwa tena, sikutaka kwa sababu niliona kama ananipotezea muda wangu.
Asante mama.
Kwa hiyo kitu kilichonifanya niweze kutoa jibu, nilimshirikisha mama yangu mzazi.
Wow.
Nilimwambia mama, kuna kijana hivi na hivi kaniandikia ujumbe, ananipenda, anatamani tuwe marafiki, baadaye uchumba na ndoa. Mamangu kuna kitu alinijibu, akasema, mwanangu, huyo kijana ninamfahamu, amesimama na ameokoka, kwa hiyo hawezi kukudanganya.
Mama mkwe kapiga pande. Alafu pande lenyewe la ukweli kwamba hakika tu saini mimi namjua, ameokoka, hawezi kukuyumbisha. Ukajisikiaje moyoni baada ya mama unayemwamini kukwambia maneno yale mazuri namna hiyo?
Nilipata amani.
Amen.
Nilipata amani mama nilivyomshirikisha na alivyonijibu. Kwa kuna kitu ambacho kilinipa ujasiri hata wa kumjibu yeye, na tukaendelea katika safari yetu.
Majibu yalikuwa kwenye kipande cha karatasi pia, afu kaandikaje kusema ndio nimekubali, au ukaandika tu jina lako na signature na sahihi?
Ndio, hapana, niliandika pia barua kumjibu.
Ukampa rafiki.
Ndiyo, kwa sababu mimi nyakati hizo sikuwa na ujasiri wa kusogelea kijana, kwa sababu ilikuwa ni mara yangu ya kwanza hata kuniandikia ule ujumbe, sikuwa na huo ujasiri. Kwa hiyo nilituma mtu mwingine pia akaufikisha ujumbe. Kwa hiyo tukaanza mawasiliano kwa njia ya barua,
Marafiki. Ilikuwa ni kijijini au ni mjini?
sio kijijini. Nyakati hizo simu ilikuwa changamoto.
Okay.
Ndiyo.
Sawa. Tupige makofi jamani kwa mama. Napata feelings ya uchumba mtakatifu.
Yeah.
Natamani kila kijana asikie na aone.
Na apite hizo hatua, sikurupuke.
Kwa sababu tumekosa ushuhuda hizi. Huwa nafikiri tu ni shortcut, sio kwamba unakutana na mtu unampenda, anahamia kwako, anabeba na nguo, mnaanza maisha, mnazaa mtoto na mnaenda.
Akifika tu akikuta kijana na TV, na sofa na friji, ah bwana nimeshapata mume.
Hey, hatusikia story hizi.
Anahamisha nguo moja moja.
Mungu atusaidie sana.
Lakini Harris, kuna vijana ambao wanasema tumeingia katika dhambi kwa sababu wachungaji wanatulinda sana. Tunalindwa sana tupate hata nafasi ya kukutana na kuzungumza kama wachumba.
Na sisi ni binadamu.
Kuna sisi ni binadamu, kwa tunakutana mafichoni na yale maficho yanazaa vitu vingi. Labda Eliza ungetuambia kwa kipindi cha miaka 7 mlikuwa mnawasiliana vipi na katika mipango yenu mlikuwa mnaipanga pangaje?
Alikuwa ameokoka. Unajua siku hizi kanisani Pastor David una vijana mle. Mama endelea kusema.
Bwana Yesu asifiwe.
Umebarikiwa, amen.
Katika mipango yetu ambayo tulianza kuipanga na mchungaji au James mume wangu, alikuwa na rafiki yake pia alikuwa ameokoka, yule rafiki yake, na tayari alikuwa amekwisha kuoa. Kwa hiyo kitu tulichokifanya, tulimuomba yeye, alimuomba kwa sababu ndio alikuwa rafiki yake. Kwa hiyo tulikuwa tunakutana nyumbani kwake kwa ajili ya mazungumzo. Na kitu tulichokuwa tukikifanya, tulikuwa hatujawahi hata siku moja kutembea pamoja barabarani.
Wow. Makofi jamani. Kwa sababu ya muda mimi naomba tunashukuru sana kwa story hiyo ambayo tunaisikia. Inatusaidia sisi vijana na wengine huko ambao tunatazama kujua ukimpenda mtu ni sawa, lakini kuna taratibu za kufuata. Kwanza unashirikisha mzazi, unamshirikisha mchungaji wako wa kiroho, alafu pia una marafiki ambao ni wazuri, wanaweza kukunyoosha kwenye njia nzuri na endelea vizuri. Naomba niulize